Michezo wa Sanga TV, karibu sana, tuendelee kukupa taarifa mbalimbali ambazo unastahili kupata kutokea hapa Sanga TV Media, miongoni mwa chaneli ambayo unaweza kupata taarifa nyingi kabisa. Mimi naitwa Ernest Singano. Katika exclusive interview hii leo tupo na Kamanda GEOFLEA. Taarifa ni nyingi, usajili unakaribia, mambo ni mengi kweli kweli. Simba Young Africans alama mbili kileleni, akiwa anaongoza Young Africans nani kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia Feisal Salum Fei Toto ameendelea kuwa na kiwango bora miongoni mwa wachezaji ambao hakuna timu ambayo inatamani kuwa na mchezaji kama Feisal Salum. Karibu sana tuzungumze na Kamanda GEOFLEA. Tuambie tathmini yake mpaka hivi sasa ligi kuu ilivyo, lakini pia tunaelekea kwenye usajili. Kamanda, mambo vipi?
Shwari, kwema.
Nashukuru Mungu, sijui kwa upande wako.
Mimi namshukuru Mungu pia kama Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda bila shaka yote.
Yeah.
Kama nimekosea, nimesoma nyuma hii t-shirt ni kama inaendana na basketball.
Hapana. Hii Tommy Hilfiger ni nguo tu ya kawaida, sio lebo ya michezo specifically. Yeah.
Sawa, Kamanda, tuanzie na namna ambavyo tumtazame Feisal Salum, jina ambalo mara kadhaa limekuwa linatajwa pia likishafika haswa kwenye hizi nyakati za usajili, kujiunga haswa kwenye hizi timu kubwa Simba, Young Africans, mara kadhaa pia kwenye usajili limekuwa linazungumzwa sana. Tumzungumzie Feisal Salum hivi sasa ni top scorer, akiwa anaongoza kwa magoli 14. Tunaweza tukamchambua vipi Feisal? Lakini mara kadhaa pia nimekusikia redioni ukiwa unamzungumza kwamba ni mchezaji ambaye ana mafanikio zaidi haswa ukimlinganisha na Clatous Chota Chama.
No, sikusema ana mafanikio zaidi kwa sababu it's obvious Chama ana mafanikio kuliko Feisal. Chama ametwaa mataji mengi hapa Tanzania kuliko Feisal na rekodi ambazo anazo kwenye michuano ya kimataifa, so labda ulinisikia vibaya. Nadhani juzi
Nilisikia kama ulizungumza kwamba ni mchezaji ambaye ana mafanikio kwenye timu yake ama?
Yes, nilisema kwamba kwenye mbio kwa mfano za kumsaka MVP kwa msimu huu, kwangu mimi I would go for Feisal kwa sababu amekuwa na impact kubwa kwa timu yake kuliko Chama. Chama unaweza ukamtoa kwenye kikosi cha Simba, Simba haitakuwa dhaifu sana kama ambavyo ukimtoa Feisal kwenye kikosi cha Azam. That's what I said.
Sawa, nataka tuzungumzie haswa kwenye performance yake, magoli 14 kama mzawa. Ku maintain hii performance. Na nikakusikia pia ukaongea kwamba Feisal huenda pia akawa anabebwa na juhudi, na ukazungumza kwamba juhudi nacho pia ni kipaji. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwamba Feisal ana kipaji cha juhudi ambacho kinaweza kikamsaidia uwanjani.
No, of course, kwanza Feisal ni mchezaji bora sana kwa kipaji cha kucheza tu mpira. He's very talented. Vitu anavyofanya uwanjani kwa majukumu anayokuwa anapewa vinakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa kiasi gani. Uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kufanya vitu tu uwanjani kwa kutumia ufundi ulioko miguuni kwake ni mkubwa. Kwa hiyo na anazidi kuprove kwa maana kwamba amekuwa na mwendelezo. Ukiangalia namba ambazo ameziregister toka amefika Azam, ambako watu wengi walijaribu kujenga hoja kwamba kwa sababu ametoka Yanga ameenda Azam basi atakuwa si lolote si chochote. Nadhani ameprove wrong kwa sababu amekuwa very consistent, amekuwa na mwendelezo mkubwa. Nadhani katika kipindi cha toka Feisal anahama kutoka Yanga kwenda Azam mpaka wakati huu tulioko kwenye ligi hii hakuna mchezaji amehusika na magoli mengi kwa maana ya kuhusika nayo moja kwa moja, either afunge yeye au toe assist au hata kama unataka kuhesabu takwimu ya ile wanaita hockey assist au pre assist, kwamba kutoa pasi kabla ya pasi ya mwisho ya goli, bado hakuna mtu amehusika kwenye hayo matukio mengi kuliko Feisal. Kwa hiyo ever since ile period ametoka Yanga mpaka sasa thamani yake imekuwa juu na amekuwa mchezaji bora kwenye ligi na ni mwendelezo tu, wala sio kitu kipya.
Lakini leo hii hata tukimchukua Feisal Kamanda tukimpeleka Simba pale, nafasi ya kwanza anaweza akapata.
Anaanza vizuri tu kwa sababu kwenye ligi hii nani mfungaji bora?
Feisal Salum.
Yeah, kwa hiyo kwa rekodi hizo he deserves, atakuwa anaanza vizuri kabisa. Yeah, wala hakuna shaka.
Sawa, kwa namna ambavyo performance anaionyesha hivi sasa, Azam ni timu kubwa, tunaiheshimu timu yake ambayo anaichezea. Kwako wewe pengine tukimleti Feisal kwenye ule uwezo wake ambao unao, ni sahihi Azam, ni sahihi Feisal hivi sasa kutoka kuangalia majukumu mengine mapya?
Ukilinganisha kwa sababu anahitaji kubeba makombe.
Sasa kwa kujibu swali lako, unajua mtu ambaye anaweza kuwa accurate kwenye kusema kwamba ni sahihi au sio sahihi ni Feisal mwenyewe, sio sisi. Yeye mwenyewe ndo anajua nini anachotaka kwenye football, kwa sababu unajua sometimes tunaweza tukasema kwamba akiwa Azam hatopata makombe. Maybe hilo sio lengo lake, umeelewa? Sababu sio kila mchezaji ana lengo la kupata makombe. Kuna watu wengine anaangalia tu career yake, apate hela, ajitengenezee maisha yake, maybe hata huo mpira wenyewe upendi. Wapo watu ambao walikuwa wana vipaji vikubwa vya mpira lakini hata mpira haupendi. Kuna wachezaji kwenye nchi hii unakuta anacheza kwenye timu kubwa, wanakwenda kucheza labda na timu fulani kwenye mashindano fulani, lakini kwa sababu yeye sio mfuatiliaji, yeye hajui hata anaenda kucheza na timu gani, kwa sababu haupendi mchezo kama ambavyo watu wengine. Sasa lakini kuna wachezaji ambao kwanza anaupenda mchezo, umeelewa? Anaupenda mchezo na ana malengo nje tu ya kupata fedha, kwamba bwana, mimi ni mshindani, naamini nastahili kucheza kwenye timu kubwa na nitafanya vyovyote iwezekanavyo kucheza kwenye timu kubwa. Wapo wachezaji pia, kwa mfano tunatamani wachezaji wetu waende kucheza nje, lakini sio kila mtu anatamani kwenda kucheza nje ya nchi, umeelewa? Kwa sababu pia kucheza nje ya nchi kuna changamoto. Mimi nimewahi kuishi nje ya nchi kwa miaka mingi tu nikiwa mdogo. Sio kitu rahisi, unajua, kuondoka nyumbani kwenu, umemwacha kila mtu, unaenda sehemu ambako wewe hauna ndugu, hauna mtu ambaye unajua, sio kitu rahisi kabisa.
Unaenda kuanza maisha mapya.
Wachezaji wa nchi nyingine, kwa mfano wanaotoka Kongo, Nigeria na kwingineko, wanaweza kumudu hiyo kwa sababu cha kwanza wengi wametoka kwenye mazingira magumu sana kama huku kwetu, kwa sababu hata huku kwetu Tanzania mazingira magumu yapo, lakini tofauti yetu ni moja tu kwamba hapa Tanzania mimi naweza nikawa leo sina hela ya kula, nikaja kwako nikachukua 10,000, maisha yakaendelea. Umeelewa? Hiki ni kitu ambacho hata Kenya hapo huwezi kukikuta. Never mind mbali huko Europe au wapi, kwamba wewe ukiwa na shida ni shida yako, umeelewa? Hakuna mtu ambaye utasaidiana naye. Kwa hiyo it's not an easy thing, na kuna watu wengine wanaelewa hilo kwamba sio jambo rahisi. Kwa hiyo ziko nchi, kwa mfano ukienda Kongo, watu wanaishi maisha magumu kule, lakini ni maisha magumu ambayo hakuna mtu anaweza kukusaidia. Umeelewa? Unajua hapa Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo wewe unaweza ukawa huna uwezo wa kifedha, lakini kila weekend unalewa kwa sababu kuna watu utakutana nao baa ambao watakuwa tayari kukulewesha kwa wale watu ambao wanatumia hivyo vitu.
Sahihi.
Kuna mtu anaweza akawa hana hela ya kula, lakini halali njaa kwa sababu anajua kuna shangazi nitaenda kwake, kuna mjomba, kuna jirani, kuna hivi. Tanzania tunaishi kijamaa namna hiyo. Sasa ni yeye mwenyewe Feisal ndio anajua nini anachotaka kwenye football. Hakuna mtu ambaye anaweza kumshinikiza kwa sababu kwenye football kuna vitu viwili vikubwa. It's either ushinde mataji ama ushinde kwenye maisha ama ushinde kwenye engo zote mbili. Sawa? Sababu wapo watu kwenye nchi hii wachezaji wametwaa sana mataji lakini leo hawana kitu kwa sababu labda yes, kwa sababu labda walikataa ofa ya kwenda nje ili acheze Simba, acheze Yanga au acheze wapi.
Maisha yao ni duni
Kwa hiyo ana historia nyingi, amebeba makombe kweli kweli, lakini hana senti tano nyekundu ya kumsaidia kwenye maisha yake. And the vice versa, kuna wachezaji ambao wamecheza, hawajacheza hata timu kubwa, lakini wamefanikiwa sana kwa sababu walikuwa na discipline, walitunza kitu ambacho walikipata, waliingiza in terms of monetary incentive na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndio anajua ambacho anakitaka. Of course, wakati mwingine wapo pia wachezaji, nadhani umeona kwa mfano amejiwekea changamoto kwamba bwana, mimi nataka nifanikiwe na Azam. Watu wengine si wanafanikiwa na Simba na Yanga, mimi nataka nifanikiwe na Azam na nitapambana.
kimaisha, lakini
No, no, no. Kwenye football nazungumzia mafanikio ya football kwa maana ya kutoa vikombe. Kwa hiyo inawezekana yeye anatamani kwamba bwana, mimi hapa Azam sitoondoka mpaka nitoe ubingwa, kwa sababu kila mtu anajua ugumu ulioko kwa Azam kutoa kombe.
Sahihi.
Kazi ya Azam kutoa kombe awe vizuri mara mbili zaidi ya ilivyo Simba na Yanga, sio kitu rahisi. Kwa hiyo inawezekana kombe moja la Azam likawa equivalent to effort labda ya muda mrefu sana kwa Simba au Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanajiwekea malengo kwamba bwana, mimi nataka nichukue kikombe na timu ambayo ni vigumu kufanikiwa nayo kwa sababu kile kikombe kitakuwa na thamani. And sometimes wapo wachezaji kama ilivyokuwa kwenye basketball, Kevin Durant ameona ni kazi ngumu kwake kutoa ring akiwa na OKC, akaenda Golden State Warriors. Kuna watu wakamlaumu kwamba bwana wewe unaenda kujiunga na timu ambayo tayari imeshatimia, lakini yeye hajajali hicho. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndio anajua anachokitaka na njia gani ataweza kukiachieve.
Wanasema kwamba Faisal kwa namna ambavyo tayari ameshachezea Young Africans, hivi sasa anachezea Azam FC. Ukiwa mchezaji mkubwa lazima uzunguke hizi timu zote Tanzania, hizi kubwa, Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Tushuhudie kwa hii performance ambayo anaonyesha Faisal, namna ambavyo kumalizia career yake hata kucheza timu ambayo imesalia kubwa hapa Tanzania. Nawazungumzia Simba.
Unajua hata Azam pia ni timu kubwa. Kwa hiyo unapozungumzia tu ukubwa, inawezekana historia yake ikawa imeishia Yanga na Azam na ikawa sawa sawa tu. Kwa sababu pia sio lazima uwe umeweka historia kwamba umezunguka kwenye timu zote tatu. Sio watu wengi wamekuwa na hiyo bahati. Wapo wachezaji kama mtu kama Amri Kiemba, cheza Simba, cheza Yanga, akaenda kidogo akapita Azam, sio wengi. Kwa hiyo maybe hata hilo ni lengo lake kwamba bwana mimi nataka nicheze kwa mafanikio, manake bado yuko kwenye prime yake. Faisal sio mkubwa kiumri kihivyo. So maybe anataka kwenda kucheza Simba, you never know. Lakini mimi nadhani kwa sababu unajua, nikikukumbusha hata msimu uliopita yalizungumzwa mengi alafu akaishia kuongeza mkataba na Azam. So hata hilo linaweza likatokea safari hii pia.
Kwamba na namna ambavyo kwenye hiki kipindi cha usajili natumai hata Simba wenyewe wakimchungulia Faisal ni mchezaji ambaye wanamtamani hata wao pia. Kamanda, hili tunaweza tukalitafsiri hili?
It's possible, lakini wanao wachezaji ambao wanacheza kwenye role kama ya Faisal vizuri tu. Kwa hiyo hawana ulazima sana wa kusema wamchukue. Pengine ulazima pekee unaweza kuwepo ni ule ulazima wa kumtambia mpinzani wao, kwa sababu unajua Yanga nao nafahamu wamekuwa wakipambana kutaka kumrejesha Faisal last season, so wangetamani kupata hiyo opportunity hata sasa hivi. Kwa hiyo kama akienda Simba, mashabiki wa Simba watakuwa wanawatambia wenzao. Maybe ni hivyo, lakini in terms of ukiufundi, Chama yuko, Loemba yupo, na wote ni wachezaji hao hao tu kama Faisal. So sio mbaya. Of course mchezaji mzuri anapokuwa available unamchukua. Kwa hiyo hata ingekuwa mimi ndio kocha pale Simba ama kiongozi, alafu najua kuna uwezekano wa kumpata Fei, I would go for him. Make no mistake, kwa sababu kuwa na wachezaji wazuri watatu ni vizuri kuliko kuwa na mmoja au wawili. Yani, umeelewa? Ni sawa na leo hii ukiwa una magari mawili alafu ukapata opportunity ya kuongeza gari moja, unaongeza as long as you can afford it. Sio jambo baya. Yeah.
Sawa, tumemzungumzia kwa Faisal hapo kwa ukubwa sana, pengine namna lakini Sawa, tuwazungumzie Simba namna ambavyo kuelekea kwenye dirisha kubwa hili la usajili.
Yeah, wala hakuna shaka.
Nataka uniambie kamanda, wachezaji gani ambao hawapaswi kuendelea na Simba kwenye maandalizi ya msimu mpya ambao unafuata?
Mimi nikiwa mkweli kabisa kwako, sioni kama kuna mchezaji anastahili kuondoka kwa sababu mimi ni muumini mno wa continuity, muumini wa mwendelezo na muumini wa kuijenga timu kwa muda mrefu.
Simba,
Kwangu mimi Simba imekamilika. Inaweza ikawa inakosa wachezaji elite wawili kwenye nafasi labda ya ushambuliaji namba 9, maybe na kiungo mmoja, lakini as presently constructed, kwangu mimi Simba imetimia na inaweza kushindana kikamilifu msimu ujao bila hata kuongeza mtu mwingine yoyote. Kama hivi wamuintegrate, wamrudishe kundini Soa, kwa sababu najua mwalimu sio mchezaji wao, anacheza kwa mkopo, kwa hiyo huwezi kupiga hesabu kwa mchezaji ambaye sio wako. Labda Wydad wana hesabu nyingine na yeye, labda wanataka kumrudisha, labda wanataka kumuuza sehemu nyingine watengeneze faida. So kwangu mimi naiona Simba kama inahitaji sana additions ni mbili tu, na kama kwa mfano hizo additions haziko sokoni, bring back Soa acheze, ni mchezaji ana mkataba na Simba. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna.
Unaona kama wakifanya marekebisho watabomoa timu, kamanda?
Yes.
Kwa hiyo kwa wachezaji ambao unawaona, kwa sababu wengi pia wanatoa maoni yao kwamba Loemba hafai kuendelea na timu.
Hawajui mpira, wacha usiwasikilize, hawajui mpira. Mtu anayekwambia kwamba Loemba atolewe kwa mkopo au auzwe kwa sababu ya Chama ambaye umri wake ni mkubwa, hajui mpira mtu kama huyo.
Kwa hiyo
Achana na watu wanaozungumza namna hiyo.
Inaenda kushiriki kimataifa ligi kuu kumenyana tena na Young Africans kutetea ubingwa. Pengine hawa hawa ambao umewazungumzia wanaweza wakawapeleka Simba nchi hadi
kwenye michuano ya kimataifa au michuano
ambapo wanaweza kuendelea kufikia robo finali mara kadhaa wamefika, lakini pia kutetea taji la ubingwa mbele ya Young Africans hii ambayo inatawala soka la Tanzania.
Kama unazungumzia soka la ndani, yes, wanaweza kushindana. Kama unazungumzia soka la kimataifa, soka la kimataifa kwa maana ya CAF Champions League bado it's out of the reach of timu zetu. Umeelewa? Unajua kwenye football kuna muda levels ndio zinazungumza. Sawa? Na sisi kwenye tukiwa kweli timu zetu haziko katika level ya kutoa ubingwa wa CAF Champions League. Bado hazijafikia hata level ya kuwa timu zinazofika nusu finali kwa uhakika, hatujafika hiyo level. Sisi bado level yetu ni hatua ya makundi na robo finali na sio beyond that. Ikitokea hapo inaweza kuwa bahati tukashukuru Mungu, lakini sio level yetu. Hatuna wachezaji kwenye vilabu vyetu kwa sababu ukiacha kuzungumza mambo generally tu ukazungumza specifically with details, sawa? Nusu finali ya CAF Champions League msimu huu tumeshuhudia RS Berkane, tumeshuhudia AS FAR Rabat, tukashuhudia Esperance na Mamelodi Sundowns. Sawa. Kwenye robo finali kuna timu kama Ahli ilitoka kwenye robo finali, kuna timu kama Al Hilal. Sawa. Hizi timu ukiangalia level ambazo wanashindana na aina ya wachezaji walionao na bajeti zao ni mbingu na ardhi compared to sisi. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia, sikumtaja Pyramids. Pyramids naye alikuwepo. Sawa. Ukiangalia misimu miwili kuna timu kama Ahli haijaingia kabisa fainali katika hiyo misimu. Kuna timu kwa mfano iliingia nusu fainali msimu uliopita Orlando Pirates, msimu huu akatoka mapema. Ukiziangalia hizi timu zilivyojengwa, aina ya wachezaji walionao, talent level, makocha na muundo wa benchi la ufundi na structure, utaona hazifanani na timu zetu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na malengo, lakini malengo yaendane na uhalisia. Umeelewa? Kwa mfano leo hii wewe unaweza ukawa na malengo ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa in your own level. Lakini kufikia ukubwa wa kufanya biashara kama ambao amefanya mzee Said Salim Bakhresa ama wafanyabiashara wengine kama the late Reginald Mengi, utahitaji miaka 20 30 kuwafikia. Sawa? Lakini kwa miaka 5 mpaka 8 hapo unaweza kufanya biashara kwa level yako wewe na ukafanikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo ukweli mchungu ni kwamba klabu zetu kwa nature yake, kwa sababu think of it this way. Kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ambacho kimetoa CAF Champions League msimu huu, kuna wachezaji wawili ambao walikuwepo mwaka 2016 wakati wanatoa ubingwa. Dennis Onyango kama kipa wao namba 3 na Themba Zwane. Kwenye klabu za Simba na Yanga ni mchezaji gani alikuwepo miaka 10 iliyopita mpaka leo yupo na bado anacheza katika level ya juu? Kwa sababu Dennis Onyango akija hapa hakuna kipa mwenye thamani kama yeye. Hakuna kipa mwenye uwezo kama yeye. Themba Zwane akishuka hapa mnawasahau kina Chama, kina Pacome, wote mnawasahau. Sawa? 10 years. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba hizi timu zina continuity ndani yake. Ni aina ya continuity ambayo sisi kwa bahati mbaya hatuna. Kidogo slightly Yanga wamejenga timu fulani ambayo imekuwa na mwendelezo, lakini hao wachezaji sasa ambao unawazungumzia, kadri siku zinavyozidi kwenda umri unakwenda, na zile timu ambazo zinawazuia timu zetu za Tanzania zinazidi kuwa bora tofauti katika kasi ambayo huwezi kuilinganisha na ya kwetu. Of course sio mbaya, na mimi sisemi hivi ili kumvunja mtu moyo, lakini ni mpaka na sisi tutakapofikia hiyo level ndio tunaweza kuwa na haki ya kusema kwamba bwana, sasa tuna aspire kufikia nusu fainali kwa jambo la uhakika, kwamba bwana tuna malengo ya kufika nusu fainali na tukafika, lakini as presently constructed sisi level yetu bado.
Sawa, kamanda, tumalizie na wananchi Young Africans. Umezungumzia Simba kikosi chao kisibomolewe, kibaki vile vile kinaweza kuleta ushindani msimu unaofuata. Kwa Young Africans namna ambavyo unaiona, wao wanahitaji marekebisho sehemu gani na wachezaji gani ambao hawapaswi kuendelea nayo?
Cha kwanza wanahitaji stability kwenye benchi la ufundi. Kwa sababu haya maisha ya msimu uliopita mmekuwa na makocha watatu, msimu huu mmekuwa na makocha watatu, yana mwisho wake, you can't sustain that. Hata Simba wakati wanatoa ubingwa misimu mfululizo, karibu kila msimu ulikuwa na kocha wake. Lakini hiki ni kitu ambacho huwezi kukifanya kwa zaidi ya misimu miwili au mitatu na ukaendelea kufanikiwa, unless labda una ligi ya Mickey Mouse ambayo ni ligi ya level ya kawaida ambayo haina ushindani, that unaweza ukaendelea kufanya makosa miaka na miaka na bado you get away with it. Maana yake hakuna watu wenye level ya kukuchallenge sahihi. Sasa ukiangalia kwa mfano msimu huu Yanga walianza na Romain Folz, akaja Pedro na sasa wanamaliza na Moalin. Last season walianza na Gamondi, akaja Ramovic, wakamaliza na Miloud Hamdi. Katika hizi changes sita ndani ya misimu miwili ni mara moja tu ambapo yalikuwa mabadiliko ambayo hayajatokea ndani. Ramovic yeye alipata ofa, akawalipa Yanga hela ya fidia ya mkataba wake akaondoka. These other coaches, ukiondoa labda Miloud Hamdi ambaye alikuwa na mkataba wa miezi 6, the rest ni watu ambao walikuwa na mkataba muda mrefu akafukuzwa. Sawa. Sasa that doesn't help kwa sababu kila kocha anakuja na watu wake. Kwa mfano Pedro msimu huu yeye ndo kaja na Depu na Allan Okello akasajiliwa wakati wake. Anaweza kuja kocha mwingine akakwambia hamuelewi Okello.
Hamuelewi
Anaweza kuja kocha mwingine akakwambia hamuelewi Depu. Sawa. Kwa hiyo tayari umebaki na mchezaji ambaye ameletwa na kocha aliyeondoka, kocha wako sasa hivi hamuelewi and you can't do nothing about it. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kuwasaidia sana ni kutengeneza stability kwenye benchi la ufundi, kwa sababu kila kocha anapokuja anaanza moja and that doesn't help ukiwa unajenga timu.
Wewe una shida na wachezaji wa Yanga hivi sasa ambao wamefeli. Kwa hiyo pengine unaamini kocha ambaye
No, mimi unajua kwangu mimi it takes a lot kwa mimi kusema mchezaji fulani amefeli. Umeelewa? Kuna watu anamuona mchezaji kwenye mechi moja, anamuona mchezaji kwenye matukio mawili, alafu ana make conclusion kwamba amefeli. Football doesn't work like that. Sawa. Yanga kwa mfano mchezaji kama Doumbia wamemtoa kwa mkopo Marumo Gallants, amekuwa anacheza vizuri kule South Africa. Na kule kuna ushindani kuliko hapa. Sawa. So sometimes unajua shida ya viongozi wetu wa mpira hasa kwenye hizi timu kubwa, kuna wakati wanashindwa kujiondoa kwenye mawazo ya kishabiki na kustick kwenye utaalamu, kwa sababu kuna mashabiki wakizungumza na sauti zao zikasikika, na kwa bahati mbaya wana influence. Unajua kwenye mpira wetu wale watu ambao wanaujua hasa mpira, ukiondoa wale opinion leaders, kwa mfano waandishi, wachambuzi na wachezaji wa zamani, ukija kwa mashabiki huku, mashabiki ambao wana influence ni wale ambao kwa bahati mbaya hawana sana knowledge ya mpira, wana kelele zaidi kuliko kuzungumza vitu vyenye mantiki, na wanajulikana. Kuna baadhi wanakuwa hata facilitated kwenye hizo shughuli zao wanazozifanya, kwa sababu sometimes wanakuwa wanatumika na viongozi ku penetrate agenda. Kwa mfano kiongozi anaweza kuwa amekosana na kocha, ili kujustify sababu ya kumfukuza, yule kiongozi anaweza akala njama kwamba wale influencers wake waanze kumzomea kocha, waanze kumsema vibaya, waanze kuleak information kwa baadhi ya waandishi, and just like that kocha anaweza kufukuzwa. Kwa hiyo watu ambao wametumwa kupenyeza hiyo ajenda sio wataalamu ambao wanaangalia mambo kitaalamu. Wao wako pale kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho bosi ametaka kifanywe ili wao waendelee kuishi. Umeelewa? Mashabiki wale ambao wanaujua mpira, ambao wanauliza maswali magumu, ambao wana critical na logical thinking ability, kwa bahati mbaya wengi wao they are not interested in kuzungumza na maiki baada ya mechi, kuzungumza na online media, na ama labda nyinyi pia hamwajui hao mashabiki, kwa sababu vitu vyao ambavyo wanatamani kuviona havisikiki, vinasikika vya wale ambao hawana ujuzi wa mpira zaidi ya kusherehesha tu vitu ambavyo wanatumwa ama wanaelekezwa. Na watu wa namna hiyo wako kwenye timu zote mbili kubwa, sio huku upande mmoja tu. Inawezekana wakawa wanatofautiana idadi kwamba huku wako 15, huku kuna watatu, lakini kazi wanayoifanya ni ile ile, na kwa bahati mbaya it's conditional, yani ni kazi ambayo na wao kwao ni kazi pia. Umeelewa? Kwa hiyo sometimes mtu anaweza akajengewa, akaundiwa zengwe ambalo halina kichwa wala miguu na halina uhusiano wowote na kile kinachoendelea kwenye uwanja wa mazoezi wala kwenye uwanja wa mechi. Na hiyo ikatosha kuinfluence maamuzi ya uongozi, ukasikia kocha amefukuzwa. Kwa mfano, wakati Romain Folz anaelekea kufukuzwa, kama wewe ni mtu makini unafuatilia, ungeweza kuona, yani ungeweza kuona kabisa mahali movement ile inakuanzia, jinsi ambavyo baadhi ya watu wanaanza kumsema yule kocha. Kuna muda mpaka kikundi cha watu wakajipanga kuanza kumzomea, and it happened. Na formula hiyo hiyo ikaanza kujitokeza kwa Pedro. Sio kama tunaelewana.
Nakuelewa.
Ya, kwa hiyo kwa bahati mbaya hao ndio watu ambao wanasikilizwa sana. Sasa sielewi pia kwamba jamii yetu ya audience, kwa maana ya watu ambao wanafuatilia nyinyi kazi zenu mnazifanya, ama sisi kwenye media, kwamba hivi ndio vitu ambavyo wanapenda kuvisikia, hawapendi kuvisikia vitu vinavyo make sense ama nini, I'm not so sure. Itabidi tufanye utafiti na kujua hilo.
Kamanda, umezungumza vizuri, umesema kwamba uamini kwamba kuna mchezaji amefeli.
Mimi siamini.
Unaamini kwamba Buba ana kitu pale Yanga na apewe muda?
No, unajua brother, huwezi, Buba anatoka nchi gani?
Buba alitokea ni Gambia, si yeah.
Gambia, sio? Huwezi kutoka Gambia kuja Tanzania ukaujui mpira. Sawa? Huwezi kutoka Gambia uletwe Tanzania hapa, unalipiwa kibali cha kazi, unalipiwa kibali cha kuishi, unalipwa in dollars, ukawa mpira hujui. Sawa? Shida ni kwamba usajili kuna wakati hauzingatii mahitaji ya kiufundi ya klabu. Kwa sababu kwa mfano kama wewe kwenye ofisi yako hii, stari unaye kameramani hapa. Ukileta kameramani wa pili kazi yake itakuwa nini?
Labda nikusaidiana sasa na wewe kamera.
No, ukiondoa tu kusaidiana. Kama kwenye kazi zote anashika kamera huyu na yule mwingine inawezekana hata akawa anajua kushika kamera kuliko huyu, lakini hapati hiyo nafasi ya kushika kamera. Itakuwa very easy kujenga hoja kwamba bwana huyu hajui kupiga picha, bwana achana naye.
Kwa hiyo unatoa tafsiri gani kama?
Tafsiri ninayotoa ni kwamba unapomleta mchezaji umemsajili kutoka Kenya, sawa, ukamleta hapa akacheza mechi moja, akacheza kawaida kawaida tu, akacheza mechi ya pili dakika 45 akatoka. Kama ulikuwa haumuhitaji huyo mchezaji na matokeo yake hapati nafasi ya kucheza uwanjani, kujenga hoja kwamba huyu mtu amefeli ama hajui mpira ni rahisi, kwa sababu si hachezi. Leo hii kwa mfano Simba pale ukijenga hoja kwamba Nabi Kamara ni mchezaji wa kawaida, hiyo hoja itakubali tu kwa sababu hatumuoni uwanjani. Sawa. Ukijenga hoja kwamba Jonathan Sowah hata kama alikuwa na namba nzuri msimu uliopita, hatumuoni uwanjani msimu huu, kwa hiyo hiyo hoja itapenya tu. Sawa. Ukijenga hoja kwamba huyo Lassine Kouma sio mchezaji mzuri na haonekani kweli uwanjani, hiyo hoja itaingia. Lakini sasa jiulize kitu kimoja, can't the same thing apply kwa wachezaji wa ndani? Kwa mfano mchezaji kama Faridi Musa si hachezi, kwa hiyo kiwango chake kikoje? Amefeli au hajafeli? Usajili wake umefeli au hujafeli? Sijui kama umenielewa hoja ninayotengeneza.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mchezaji ambaye hachezi ni rahisi kujenga hoja kwamba huyu mtu uwezo wake ni mdogo, lakini kama anacheza kila siku, hata kama haproduce numbers, lakini anacheza, ni rahisi kumtetea kwamba bwana huyu mtu si anacheza, lakini na uwanjani kazi sio kufunga na kuassist peke yake. Umeelewa? So a lot of players huwa wanaondoka hapa wanaenda wanafanya vizuri. Kwani Che Malone si ameondoka hapa, alikuwa anaambiwa anauza mechi,
Ameenda huko amebeba ubingwa.
kabeba ubingwa na ametajwa kama mchezaji bora wa kigeni kwenye ligi ya Algeria. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Lakini hapa Bongo opinion watu tayari walishatengeneza juu yake. Nitakutajia mchezaji mwingine. Kwa mfano Simba pale kwa mabeki wa kushoto. Sawa. Ni beki gani wa kushoto amecheza kwa ubora kuliko Valentin Nouma anavyocheza TRA United msimu huu? Sasa ilikuwaje kuwaje Valentin Nouma yuko TRA alafu Simba wakatafuta mafullback? Maana Simba walimsajili Miraji yule ambaye usajili wake ulikataliwa na kocha, wakamsajili Mligo, wakaja wakasajili Kibabage, na mpaka Nabi yule naye ana uwezo, lakini Nouma ambaye tunaambiwa kwamba aliomba kuondoka kwa sababu alikuwa hachezi kwa sababu ya Shabalala, maybe klabu ingekataa kwamba bwana wewe Shabalala anaondoka utacheza msimu huu.
Kwa kucheza.
Kwa sababu mimi ni, of course I have no disrespect kwa kina Kibabage, Mligo na wengineo.
Lakini mimi kwa macho yangu ya kiufundi nimeona msimu huu kwamba Valentin Nouma amekuwa anacheza vizuri kama hawa kina Kibabage au kuwazidi, lakini sio chini yao. Umeelewa? Lakini opinion ya wengi ni kwamba Valentin Nouma alifeli. Sawa. Chamou Karaboue pale nani TRA anacheza vizuri tu. Na msimu huu kuna mechi nyingi kubwa tu yuko pale anakiwasha. Lakini kuna watu walikuwa wanakuambia yuko slow, anachelewa kufika kwenye matukio and what not. Kwa hiyo wachezaji wengi tu Tanzania hapa wanafelishwa na midomo ya watu kuliko kinachotokea uwanjani.
Kamanda, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako, natumai next time nitakuja tena kwa discuss mengi. Shukrani sana kamanda.
Shukrani.